Habari za kazi?
Ni njema mtumishi mwenzangu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa nipende tu kujua kwamba wewe unaitwa Pastor nani?
Mimi naitwa Pastor Joseph Paulo Apollo.
Huyu bila shaka ni mchungaji mkongwe kabisa wa miaka mingi na ametumika katika sehemu mbalimbali.
Ni kweli.
Hivyo tunaye hapa katika jiji la Mwanza katika mtaa wa Igombe. Tumehudumiwa naye, bila shaka tumefurahia huduma zake katika makambi haya ya mwaka huu, na sasa ametoka kufanya huduma ya kuzamisha watu ndani ya maji, na maanisha kwamba amemaliza kufanya ubatizo wa maji mengi. Hivyo ni kwa namna gani Pastor unajisikiaje kubatiza watu kwa siku ya leo?
Ninajisikia vizuri kabisa, maana natimiza huduma ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliifanya.
Naam.
Na huduma ambayo hata Yesu mwenyewe alifanyiwa na Yohana Mbatizaji katika sehemu yenye maji mengi, kwenye mito na kwenye maziwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni huduma takatifu.
Naam. Sasa kwa siku ya leo unaweza ukatupa takwimu umebatiza watu wangapi kwa jinsi ulivyobatiza?
Oh, nimechelewa kuichukua takwimu, nadhani baada ya hapa nitahitaji takwimu hiyo.
Bila shaka ni watu wengi sana.
Ni wengi kwa ujumla, ni wengi.
Ya.
Wake kwa waume ni wengi. Kwa hiyo ni ubatizo umekuwa wa kipekee sana.
Amina. Bila shaka wamebatizwa ni watu wengi zaidi ya 50, waliobatizwa ni wanawake kwa wanaume. Na tunao mashemasi. Basi Pastor, tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana na uzidi kubarikiwa sana.
Barikiwa sana.
Lakini tunaye shemasi wetu hapa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Andrea William.
Anaitwa William. William, Andrea William. Unajisikiaje kuwa na hii huduma ya siku ya leo?
Najisikia vizuri, furaha sana. Kwanza mimi mwenyewe tu kwa nafsi nafurahi sana kwa sababu napoona watu wanazidi kuja kwenye kanisa la Mungu, na wanazidi kujua ukweli, tunaamini kwamba kumbe Roho wa Mungu anazidi kufanya kazi na kwa watu kuwaonyesha jinsi kwamba kanisa la Mungu liko wapi.
Ndio. Ndio. Amina. Lakini pia kuna shemasi hapa, bila shaka ni shemasi.
Kwa hiyo najisikia furaha sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Beda.
Unajisikiaje kushiriki katika huduma ya ubatizo wa siku ya leo?
Najisikia furaha sana na amani sana, na vile vile nimebatizwa kiroho upya.
Amina. Unawashauri nini waliobatizwa kwa siku ya leo?
Ninawashauri tu waendelee kusimama mbele za Mungu na kuwa kushikilia imani zaidi kusudi Kristo ajapo awachukue.
Ndio. Amina, mbarikiwe sana. Bila shaka tunaye kaka mwingine hapa. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucas James.
Bila shaka huyu ni shemasi.
Ndio.
Unajisikiaje katika ubatizo ulioufanya na kuushiriki kwa siku ya leo?
Najisikia amani sana, furaha katika siku ya leo. Ni siku ambayo ni ya pekee sana.
Amina sana, ubarikiwe.
Amina
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Musa Masara.
Ndio.
Najisikia raha kupitia ubatizo huu. Maana na sisi kama binadamu ambao tunatoka kwenye giza kuja kwenye nuru, najisikia raha kwa kweli. Maana huu ubatizo ni wa kipekee sana. Na nikipiga takwimu ya haraka haraka ni watu 50 na.
Amina. Basi ubarikiwe sana kwa huduma hiyo. Nikipenda kumrudia mchungaji. Mchungaji, unawashauri nini watu ambao wanakutizama na watu ambao wanaweza wana shauku ya kusikia japo neno moja ambao hawajabatizwa? Unawashauri nini au unawaambia nini?
Watu nao wengine hawajabatizwa. Kwa hiyo natoa wito kwa yeyote ambaye hajapata ubatizo huu, ubatizo ambao ni kielelezo cha Yesu cha kufa kwake na kufufuka kwake. Yaani kule kuzamishwa ndani ya maji ni sawa sana mfano wa Yesu Kristo kuzikwa katika kaburi na alipofufuka ni sawa sawa na kitendo cha kutolewa ndani ya maji. Kwa hiyo ni kielelezo cha kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wote ambao hawajapata huduma hii katika ubatizo unaokuja usiwakose.
Amina. Basi ubarikiwe sana Pastor kwa huduma uliyoifanya.
Asante sana.
Bwana awe nanyi.
Asante.
Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia Pastor anazungumza, basi ni wito kwako ambaye hujaweza kumkiri Yesu Kristo. Ni wakati wako sasa wa kufanya maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi, na wachungaji wapo katika mitaa yetu kwa ajili ya kuhudumia pamoja na kufanya huduma kama hizi. Unaweza ukamuona pasta ama mchungaji kwa mtaa wowote, South Nyanza Conference ama sehemu yoyote ulipo. Hivyo katika ziwa hili leo tumefanikiwa kubatiza watu wapatao 50 na kitu. Hivyo Mungu awasaidie hata wale ambao mnanisikiliza katika mchana wa leo, mnaweza mkafanya maamuzi ya kumkiri Yesu Kristo na unaweza ukapata huduma hiyo kwa namna yoyote na wakati wowote, kwa sababu Yesu anakupenda. Yesu anahitaji ufanye maamuzi, anakungoja wewe asubuhi ya leo, mchana wa leo, anategemea aone maamuzi yako. Bwana wabariki mnapofanya maamuzi.
Tuna wito huu, usikose ubatizo. Maana ni kumshuhudia Yesu ya kwamba kwanza alikufa na kufufuka. Pili ni kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kwa hiyo usipange kutobatizwa. Tatu ni njia ya kujiunga katika ushirika wa kanisa mahalia.
Amina.
Bwana awabariki sana. Na kwa sababu hiyo sasa namkaribisha Pastor Bartolomeo aweze kutuletea ombi la mwisho. Na ndipo
Mchana kweupe umeshuhudia roho maelfu wakijisalimisha mikononi mwako, na hii inadhihirisha ushindi mkubwa wa pambano linaloendelea katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninawaombea watu hawa ambao umewabatiza leo, watie muhuri wa moto, wasije wakaiacha imani.
Amina.
Walinde na kuwatunza katika mazingira ya aina yoyote, lakini pia wafanye kuwa mawakili waaminifu, walete na wao wengi zaidi waokolewe. Kila mmoja wetu aliyeshuhudia jambo hili la ubatizo amebatizwa zamani. Ubatizo huu urejeshe maamuzi yake upya kuanzia leo. Lakini naombea watoto wadogo, na kama kuna mtu katikati yetu hapa moyo wake umedhamiria kuungana na wewe, muunganishe na mbingu hata kabla hajabatizwa. Neema na mkono wako ziwe juu ya mchungaji aliyebatiza, uendelee kumpatia kibali siku zote anapofanya huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Bila shaka tunaye mchungaji hapa ambaye amekuwa ni mibaraka katika kambi hili la Igombe au mtaa huu wa Igombe. Anaitwa mchungaji bila shaka ni Bartholomayo. Sasa nipende kujua mchungaji, wewe unatokea mtaa gani?
Naitwa Bartholomayo Mkangi Daniel kutoka mtaa wa Nyambiti.
Ndio. Na umejisikiaje kuhudumu katika kambi hili la mtaa wa Igombe?
Kama kuna baraka kubwa nilizoziona kwenye maisha ni Igombe,
Ndio. Ndio.
mahali ambapo maisha ya watu wanaoishi karibu na ziwa wanavyoweza wakafanya huduma ile ambayo Yesu mwenyewe aliifanya kando ya ziwa, na inamaanisha hawa watu wamemwelewa Mungu anayekaa karibu na maji.
Ndio. Sasa kupitia ubatizo huu unajisikiaje wewe kubatiza watu wengi namna hii ama kuwaongoa? Maana umekuwa ni mmoja wa mibaraka, huenda neno moja kutoka kwako liliwaokoa, likawa wakalisikiliza na wakaamua kumfuata Yesu. Unajisikiaje wewe kama mmoja wa hubiri katika makambi haya?
Nadhani kazi yetu ni kutoa ujumbe. Kazi ya Roho wa Mungu ni kupalilia na yule mtu kumleta, na matokeo ya kazi hii sio ya kwetu, ni kazi ya Bwana mwenyewe chini ya Roho wake Mtakatifu akiwafanya watu warejee nyumbani.
Ndio. Basi unawashauri nini hawa ambao bado wanakusikiliza wakati huu wa mchana baada ya ubatizo huu wa maji mengi? Unawashauri nini kama mtu hajamwamini Yesu, hata yule ambaye amemwamini Yesu, unawashauri nini?
Nawatia moyo moja, kumjua Mungu. Ayubu 22:21, ukimjua Mungu utakuwa na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Amina. Basi Pastor, ubarikiwe sana kwa huduma yako, na sisi tunafurahi sana kuwa na wewe katika mchana wa leo.
Mungu akubariki. Asante. Asante. Asante.
Basi ubarikiwe sana, Bwana akubariki.
Bwana, asante sana.
Amina.
Kila la heri.
Basi ndugu msikilizaji na msomaji wetu, unapotizama mchana huu, grupu hili lote limetoka kushuhudia ubatizo wa maji mengi.
Jamani mashemasi, Bwana awabariki. Huduma yenu ni njema, na ninaona mna namna ya pekee, kila mmoja anafuta.
Hivyo wewe kama hujabatizwa ama hujamwamini Yesu Kristo, nazidi kukuomba na kukushauri, amini ukabatizwe kama Yesu alivyobatizwa katika lile ziwa la au bahari ya Galilaya.
Aisee, nyinyi basi ni wa pekee sana.
Nafikiri ni mfano mmojawapo kama umeona namna gani watu wameendelea kubatizwa kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Basi ubarikiwe na fanya kazi. Bila shaka kuna kina mama hapa mbele yangu wako wanafua. Naona hivi ni vitambaa, na vitambaa hivi bila shaka vilikuwa vinafanya kazi gani mama?
Hivi vitambaa vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kuwafuta wale watumishi wa Mungu waliomkiri Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio vilikuwa vinafanya hiyo kazi ya kuwafuta maji pale wanapotoka kwenye maji kubatizwa.
Ndio. Ya, labda niulize tu swali rahisi kwamba kwa nini unatumia vitambaa vya namna hii kuwafuta?
Tunatumia vitambaa vya namna hii kwa sababu pale wanapokuwa wamezamishwa ndani ya maji, wanapotoka mle unakuta mwili wote umeroa.
Umeelewa.
Kwa hiyo sasa hivi vitambaa vinatumika kwa ajili ya kuwafutafuta yale maji ili kusudi angalau hata wapate mwanga wanapokuwa wanatoka mle majini na kuelekea kwenda kubadili nguo zao.
Ubarikiwe sana. Na unajisikiaje kuhusiana na huu ubatizo wa siku ya leo?
Kwa kweli najisikia furaha sana Kwa sababu kanisa la Mungu linakuwa, na hii ndio kazi aliyotuachia Mungu, kwamba sisi tunatakiwa tuenende tukawafanye kuwa wanafunzi, na tunapowafanya kuwa wanafunzi wanakiri na kubatizwa, na ubatizo ndio huu tulioushuhudia katika siku hii ya leo.
Naam. Ndio. Basi mama, nipende kujua wewe ni shemasi wa kanisa gani?
Mimi ni shemasi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Igombe.
Ah, wow. Kumbe ni shemasi mkuu wa kike katika kanisa la Igombe ambalo ndo linaunda mtaa wetu wa Igombe. Na tunaye shemasi mwingine hapa bila shaka.
Amina.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce Kiseko, ni shemasi wa kanisa la Igombe.
Ndio. Ni shemasi pia wa kanisa la Igombe. Joyce Kuseko, unajisikiaje kubatiza watu wa namna hii kwa siku ya leo?
Mimi najisikia vizuri, naona Mungu, kazi ya Mungu inaendelea kupanuka, inaendelea kukua.
Ndio.
Jina la Bwana linainuliwa.
Na Amina, una washauri nini ambao ni mabinti huenda ndani ya kanisa ama ni vijana ndani ya kanisa ama ni wazee ndani ya kanisa ambao hawajabatizwa?
Mimi ushauri wangu kwa wale ambao hawajabatizwa, ninawaombea tu siku moja na wenyewe wabatizwe kama hao tuliomaliza kubatizwa leo hawa.
Ndio. Amina. Basi mzidi kubarikiwa sana na niwatakie majukumu mema katika kazi hii ya kusafisha vitambaa hivi. Wanasema kwamba mwisho wa kazi moja ndo mwanzo wa kazi nyingine. Basi chukua uamuzi kama nilivyosema, kazi yetu ni moja. Tutakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.